Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe na share ndio ya kwanza kuangalia video zetu zingine. Naam, kuna mchambano ambaye unaendelea chini kwa chini baina ya DIGDAA na AMAL SONKO, ambapo AMAL SONKO alisema yeye hataki tena mambo ya mchambano, na pia DIGDAA naye akatoa kauli hiyo, ila kuna video ambayo ilitolewa na DIGDAA hapa akimchamba kwa mafumbo AMAL SONKO, na kulingana na ile video ambayo AMAL SONKO alitoa kusema ya kwamba watoto wake wamtukane DIGDAA na hana time ya DIGDAA, basi ni kama DIGDAA aliamua kumjibu, kukaa kimya alafu kisha baadaye akamjibu. Hii hapa video ya DIGDAA akimjibu kwa mafumbo AMAL SONKO, na pia video ya AMAL SONKO ile aliyomjibu DIGDAA wakati ule.
Unafundisha wanao kupika ama unafundisha wanao kutukana mama za watu kwa mitandao? Mungu akuweke mwanangu Chimami. Yaani mama, tuko kwa watu, tuko matibabu, lakini nitakupikia kadri ya uwezo wangu. She's taking over my hand. Alhamdulillah. Oh, Chimami, nyama hiyo mwenyewe ishapikwa na jike la simba toto kidania dania kidogo. Oh. Yani chi mama nakupikia mama, sina la kukupa lakini nitakuangalia mamangu. Nyinyi munkazana, mwambie watoto wenu tukaneni wazazi wa watu kwa mitandao, mushindwe. Nyama hiyo ishapikwa, managu yetu kasima ketu hapo. Oh, Mungu akuweke mwanangu. Hafaiza, chakula kikoje mama? Chi to the world, iko love. Mwah.
Ewe DIGDAA, achana na watoto wangu. You are always measuring my kids. Nasra, malizana na huyu mbwa. Mimi DIGDAA sitakujibu, watoto wangu watakujibu. Wewe nitolee mtoto mwenye umemkunya mwenyewe na tumbo yako ajibu. Mimi najivunia natoa mwenye nimezaa, nimefanya nikatoa mtoto. Nataka wako mwenye ukamtoa akujibie.
Akutia pressure tu bana huyu bana.
Mimi niko na mtoto wangu ananijibia. Nonsense. Just talk. Nenda nalo. Mimi najua mwatela kula kuzimia huyo. Don't mention. Chana mwambie hata Kiswahili, ndio hajui Kizungu. Don't speak English because she doesn't hear English.
Kuna nini bana?
Watu ni 900 hapa.
We shit the world.
Speak to her. Speak to her, baby. Like
We shit.
Lakini mama waboesha hivi bana kia Mungu bana.
Mwachieni sukari.
Oh, kana kutafuta jambo chukua juu.
Sukari gani iko kichwani?
Too much.
Speak my daughter, kuna sukari iko kichwani.
Ni bana.
We cheat the world.
Si vizuri. Unajua huyu unajua mimi anafanya kusikia tu sina mazoea naye.
Utukome na domo lako la kwenda skwembe eti cheat the world.
Wallahi sina. Sina mazoea naye. Sasa hiyo ile sina lakini nzuri.
Sajiamini, umesikia? Si utulete ile cheat the world mama 001. Pia sisi ni aka mama 001. Usituletee cheat the world.
Wallahi ni boesha sana kia Mungu wewe.
Wewe mwambie usisikie mdomo wako.
Tia mdomoni na watoto wake.
Angalia kisha ututoe mdomoni.
Kusoma.
Kama watoto wako hawasomi, hao ndo wasome, lakini sisi watoto wa mali tuwajiamini na twasoma na tuwapasi vizuri shuleni. Usitutie mdomoni, tutoe kabisa. Utatutia usda.
Hasbunallah ni'mal wakil huyo. Mungu atamshinda.
Kama ni 001 cheat the world. Tata.
Shit.
Mboesha sana kia Mungu.
Baby talk. Mwambie achana na babako.
Kisha uachane na babangu, uache kumwambia kuwa atembea na mashuga dad na mashuga mami. Usikia? Ulimwona mali popote? Ulimwona mali popote?
Majuana?
Mwajuana? Mwajuana kwa majina, hata mwajuana hivi mkisimama mwaweza kusema DIGDAA wewe twajuana sijui hivi na hivi. Amujuani. Kwa hiyo tuachane in peace kabisa.
Tuna amani huku sisi bana.
Mtoe pia mamangu kwenye mdomo tafadhali.
Mwambie kama ana msichana mwenye amezaa kwa tumbo yake aje amjibie. Lakini sio la ku adapt.
Kabisa.
Ni kitu gani haswa?
Njoo hapa. Njoo, watoto wangu hao uliwauza hawa. Come, come, come Nasra. Uliwauza watoto wangu.
Just stand there. Uliwauza Digida, angalia watoto wangu.
Watoto na waheshimu na nakaa vizuri sana mimi bana.
Just look my kids. Simama. Just look my kids, Digida. Ni watoto ambao wanajiheshimu hawa.
Ah, haki ya Mungu bana.
Just look my kids.
Hebu kuwa na heshima bana.
Unafikiri watoto wangu ni kama wako?
Mtoto jiheshimu, utakosa vipi heshima mimi bana?
Kwa nini unakosea watoto heshima? Kwa nini unakosea watoto wangu heshima kila kukicha?
Wapatie mawazo ambayo hata hayako.
Who are you? Mimi mtoto wangu nilikuuza wapi? Wewe nishakukuuza wewe.
Nashangaa watu vipi hawa watu bana.
Hawa huyu mtoto wangu wa kwanza ndio huyu. This is my first kid.
Ah, wafafikiri nimesoma mambo mengine shona.
Secondary form 2.
Sasa mimi nakumbuka mali na kuambia samani kumbe mimi natilali na huwa tilali
Na Digida anakuambia mtoto Amali asomi. Wewe wasoma wapi?
Nasoma shuleni mimi.
na watoto wangu.
Shule gani?
Anaambia mimi kazi yangu kuza mashangingi.
Sharif
Sharif Nasir.
Mambo gani? Mbona unaongea hivi bana Digida bana? Mbona heshima?
Digida kila siku ni watoto wangu. Mimi watoto wangu ni heshima zao, watoto wangu hata kwa jirani hawaendaji.
Bana nini bana?
Waambie kabisa.
Ah.
Just tell that bitch.
Excuse us, Digida.
Tano, usiogope mtu, hakuna mtu kufanya kitu chochote mbwa yeye.
Excuse me, Kiwete Digida. Kama utupendi utukome. Na kama una lako tafuta chako, hututishi we Kiwete.
Kabisa.
Tunachojivunia ni miguu yetu, wewe mwenyewe ni tata.
Kabisa.
Kila kucha ni midomo na midomo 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 midomo. Tuache, Mungu atakula, yani Mungu atakupatia laana za bure. Just leave us alone. We have a peaceful life. Usitutie pressure roro na mama yetu.
Ya Mungu bana.
Excuse us, we are not your type.
Yeah.
Katafuta type zako.
And we are not going to wakuta shisha. Do you ever go outside?
I'm not smoking, sichongi, I'm not drinking, I'm not a drinker.
Leo siku gani kwa na sisi ngapi watoto kulala nyumba na jishimu hawa?
So usiniweke mdomoni. Me, I have respect to my mother and my father.
Ah.
Excuse us. Tuache fanya mambo ulivyotukuta.
Mambo gani hao tupatie amani bana watu.
Just leave us alone in peace, not in pieces. Excuse us. Usitutie pressure roho.
Tuache Digida, tuache.
Achana na watoto wangu.
Ah,
Wataitani, wataka nini? Shida yake ni nini? Shida yake, maybe you need my husband. Maybe that's talk. You need my husband. Maybe she needs you, honey.
Mimi sikutaki.
Panama
Achana na mimi, achana na mimi. Sina haja na wewe mimi. Mungu Digida.
Digida kinkuramba.
Kama kazi yangu ya mashangingi basi ningekuwa nishakufuata, lakini sina haja na wewe na la si mambo yangu hayo.
Ibonge mayele.
Fankulo wewe.
Kabisa. Ufuatane na Kiwete babe. Or unafuata Kiwete.
Sina muda huo, sina muda huo.
Do you follow Kiwete?
Sina muda huo.
Na sasa
Sina muda huo mimi.
achana na babu wewe, kengele Kiwete. Mjinga. Haya wewe ndio ulikuja ukasema kwa mfaume. Mfaume amewekwa. Mfaume nini? Nikaja nikakwambia mfaume yafanya kazi Mombasa Water. Mlikuwa kwa msambaza mfaume kama kitambara kibovu. Nilikuja waambie mfaume fanya Mombasa Water ndio ukatuliza matako yako hayo manne. Una adabu. Mamangu na atapoa, tuanze madanga tena. Tena tuliza madanga sababu mamangu iko bado ni mgonjwa, lakini akipoa tunaanza tena.
Amali madanga tuwafanya tukiwa hospitali na hatujali lolote, ndo maana
Ndio maana tuko free. Ndio mje munishike kwa mamangu Digida, niko kwake, ndio mmoja munishike sasa.
niliwaambia huyu nchizi, shauri yenu nyinyi.
Si ndio natumia kitabu mamangu.
Nyinyi mwajipa pressure, huyu anampaka vitabu, network blanda. Mukimpeleka tuarilizi vitabu, daktari wake huyu hapo, muonyeshe daktari.
Kabisa, muoneshe tena daktari wangu mwenyewe na hipsi zake. Wamuona?
Daktari huyo.
Bomba.
Dokta.
Chi. Peko moto
Ya, mweza nipa mic niongee kidogo?
Hakuna mic.
Nikisemesho amekuja kumnywesha mamake.
Leo utaongea na straw.
Nikisemesho amekuja kumnywesha mamake chai akitoka theater.
Kabisa. Mamangu, mama county huyu.
Kisemesho una kipi cha kuambia?
Mimi chenye nataka kuambia, Digida ni mmoja ndani ya Mombasa County. Yaani namuomba Mwenyezi Mungu ainuka pa. Haja, yani matatizo yao alionayo haya ya magonjwa na bado yapambana na hali zetu sisi. Kila mmoja mkimbilia Digida. Leo kidogo mimi mvamiwe. Na hivi hivi mwenyewe yani amaliza na kesi zangu akaingia theater, wewe uogopi?
Mama kama mama. Yaani ukijaribu kushindana na DIGDAA, sisi wenyewe ndio tutashindana na wewe. Yaani mama achwe kama alivyo. Huu mama Kiamali na mama wa wote.
Ushasema. Mambo ya chini to the world.
To the world.